Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unayeweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758674313. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743217523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Maisha ni songo mbingo, maisha ni mtihani. Isaac anajikuta akifanya mtihani ambao si wa kidato chake. Hilo linasababisha aingie katika mateso makali yanayohatarisha maisha yake. Anakoswakoswa mara kadhaa kuuawa na kijana mwenye uchu na roho yake. Huyu si mwingine ni Zidukei. Na sasa akamtupa ndani ya kisima cha mamba. Lengo lake mamba amtafune, ila pasina kujua nyama alizowekewa zina sumu. Isaac anawapa mamba wale kwa lengo la kuungana nao urafiki kama alivyoambiwa na Tazani. Tofauti na mategemeo yake, mamba wote wanakufa. Anamwaga kile chakula, Zidu kuingia ndani anakuta dogo kamwaga chakula chote, anamtupia kisimani kwa hasira. Pasina kujua mamba wake si wazima tena. Anapokuja kugundua, hasira zinazidi mpanda na kumiminia risasi za kutosha Isaac. Isaac anatoa macho, ulimi kiung'atia nje kama mfu. Je, huu ndo mwisho wa Isaac? Twende pamoja katika riwaya hii isiyoisha hamu katika kuisikiliza. Na hii ni hatua ya 13. Siku kadhaa nyuma, nyumbani kwa Inspekta Nurdin. Sebuleni pale walikaa watu watatu. Kipindi hicho Madam Jane alikuwa bado hajauawa na Zidu. Sebuleni pale alikuwepo Inspekta Nurdin, Isaac na Madam Jane. Mezani kulikuwa na ngozi fulani, ndio kwanza zilikuwa zimeingia nchini. Ile ngozi kuna jinsi ulikuwa ukiishonea mwilini ni ulinzi tosha. Ilikuwa na uwezo wa kuhifadhi risasi bila kupenya katika ngozi ya ndani, nayo ilikuwa na damu yake. Ule ulikuwa ni utaratibu maalum wa mzungu. Kesho nitamleta daktari, lazima Isaac ashonewe hiyo ngozi, na ikiwa utatekwa ukipigwa risasi yapaswa uwekti umekufa, ng'ata ulimi nje hivi. Isaac akafanya kama vile alivyoelekezwa, wote wakacheka. Haya, ng'ata ulimi, usifumbe macho, usichezeshe hicho kiini cheusi. Wakazidi kumpa mafunzo Isaac jinsi ya kujifanya mfu, wakafanikiwa. Kesho yake dokta yule akaja kumshonea Isaac ngozi ile ya kuzuia risasi. Na siku hii ya leo Isaac lile zoezi ndipo alipolifanya baada ya Zidu kummiminia risasi. Akayatoa macho pasina kuchezesha kiini, ulimi akaung'atia kama alivyofundishwa. Akamshuhudia Zidu akirudisha silaha kiunoni na kutoka. Da, sijapata kuona jitu lenye roho mbaya kama hili. Isaac akawaza akistaajabu roho ya kiumbe kile ya Zidukei, Israeli wa kibinadamu. Baadaye akasikia mungurumo wa gari nje. Hakuwa na shaka jamaa lile ndo lilikuwa likiondoka. Akasubiria dakika 5 nyingine zipite, kisha akanawa zile damu, akajinyanyua akasimama juu ya mamba mmoja, akashika juu, akajivuta juu ya chumba, akapiga magoti chini kumshukuru Mungu wake. Asante Baba kwa kunipa uhai tena. Naomba usichoke kunilinda Mungu wangu. Najua sina hatia au nimekukosea Mungu wangu mpaka uruhusu mateso makali namna hii. Najua sijakukosea Baba, ndo maana bado unanisimamia.
Amina. Akainuka pale na kuufuata mlango kuufungua. Mlango ulifungwa kwa nje. Isaac alichoka. Je, angefanyaje sasa? Akabaki kaduaa pale pale mlangoni. Na mara akapata wazo. Ni baada ya macho yake kuliona dirisha akatabasamu. Akalikimbilia dirisha lile na kulifungua. Ahmadi alichokiona kikazidi mkata maini. Dirisha lile lilikuwa na nondo ndogo ndogo ambazo zilimzuia kupita kutoka nje. Je, sasa angetokaje? Sononeko, simanzi, huzuni, majonzi vikamrudia. Akakaa chini kama mzigo. Alijijua kwa Zidu asingeweza pona. Akabaki tu akisali kumwomba Mungu wake amnusuru katika janga lile. Kwanza alimwelezea bosi wake jinsi alivyomwekea sumu kwenye chakula, akakimwaga akamtupia katika kisima cha mamba, napo kumbe mamba wake wamekufa. Mwisho akamuulia mule mle ndani. Yule mtoto nadhani mizimu ya kwao inamlinda, ila siyo inshu. Kazi nzuri, kapona mara kibao, ila hapo ni wazi mwisho wake ulikuwa umefika. Sasa ushaenda kumtupa? Hapana, bado ndo uliniita mkuu. Okay, huyu usimtupe porini wala wapi, yapaswa ukamtupia katika kisima chako cha gesi ayeyuke. Tena nami nitakuwepo kuhakikisha. Katutesa sana ise. Mheshimiwa Alexi akaongea kwa furaha. Kweli mkuu, hakuna kazi iloniumiza kama hii aise, na jasho imenitoa, ila nashukuru nimeimaliza. Okay, nice. Kabla hatujafanya hivyo, kuna afande nataka umuondoshe duniani. Ni kimbelembele sana. Nimemtoa bushi nikajua ni mshamba, hatafuatilia masuala yangu. Imekuwa tofauti. Anafuatilia kesi, kaambiwa aache kufuatilia, lakini bado anafuatilia. Uwa Zidu, kesi mimi nitajibu. Anaishi wapi huyo mtu? Pale pale alipokuwa akiishi Nurdin. Sawa mkuu, hesabio kazi imekwisha kamilika. Kwa sasa hivi na kuamini jembe langu. Zidu akachia tabasamu. Sasa kumbe kazi yenyewe ya usiku nao twende tukateketeze kale kamfu kule nyumbani mkuu. Nikikafikiria napatwa kichefuchefu. Kijana wangu, hiyo kazi ya kesho. Kwa sasa hivi baki hapa kazini, jioni ukafanye hiyo kazi. Zidu hakuwa mbishi, akaendelea na kazi usiku ule, akaelekea mpaka nyumbani kwa Inspekta Pusi. Kwanza alishangaa kukuta mlango umefungwa. Pengine atakuwa lindoni. Akawaza, akaamua kujibwaga kochini kumsubiri. Masaa yakakata. Hatimaye akapitiwa na usingizi. Alipokuja shtuka kumepambazuka. Ina maana huyu mfu wa kulala nyumbani jana? Akawaza akijiinua kochini, akajinyoosha kidogo, akakagua vyumba viwili vitatu kujihakikishia mtu huyo hayupo. Akampigia simu bosi wake Mheshimiwa Alex kumjulisha. Basi we njoo tukazike kale katoto huku naongea na mkubwa wake nijue jana alifanya wapi kazi. Sawa mheshimiwa. Zidu akakata simu. Mheshimiwa Alex akampigia simu mkuu wa kituo alichokuwa akifanya kazi Inspekta Pusi. Jana kijana wako Pusi ulimpangia kazi wapi? Si popote mheshimiwa, alikuwa ofisini. Akampa lindo la usiku. Amkumpa lindo la usiku? Hapana mheshimiwa, yeye alikuwa ofisini mpaka saa 12 akatoka kuelekea kwake. Kwani kuna nini mheshimiwa? Hamna kitu. Je, sasa hivi kashaingia ofisini? Naona ndo huyo anaingia na gari mkuu. Okay poa, usimuulize kitu chochote. Sawa mkuu. Mheshimiwa Alex akakata simu. Jana kapona, alikuwa kaenda kulala kwa malaya wake, ila leo atopona afande. Mheshimiwa Waziri aliwaza akiwa tayari kashapata jibu la kumpa kijana wake Zidu. Alimsubiria kwa hamu.
Jana yake baada ya Inspekta Pusi kutoka pale restaurant alipopewa onyo na inspekta mpya Kiso, hakuweza hata kufanya kazi. Hamu kubwa kuonana na Inspekta Nurdin ajue hasa kisa cha yule mtoto Madam Jeni na yeye kuhamishwa na kutokuhudhuria kesi ya Madam. Saa 12 jioni baada ya kutoka kituoni, akapanda gari yake moja kwa moja Madongo kuinama. Saa 3 usiku alikuwa ndani ya kijiji kile. Hakuhangaika kuelekea kituoni. Yeye alielekea nyumbani kwani alipajua. Si ndo alipokuwa akiishi. Akabisha hodi, Nurdin akamfungulia. Naitwa Inspekta Pusi. Ndiyo, inspekta ninasimamia kesi ya kifo cha Madam Jeni. Nurdin alishtuka. Jeni kafariki? Akauliza pasina kuamini. Ya, Madam Jeni ana siku ya 5. Alikutwa nyumbani kwake kachomwa kisu na mimi ni askari wa kwanza kushuhudia mwili wake katika uchunguzi wangu wa awali. Niligundua kachomwa, ila baadaye waliwasili maaskari wengine wakaniambia niache kufuatilia kesi ile. Kilichonishangaza habari walizotoa askari ni kwamba Jeni kajiua kukwepa aibu ya kuiba mtoto. Inspekta Nurdin akazidi kushtuka. Habari zile zote hakuwa nazo. Kule palikuwa ni Madongo kuinama kweli? Kwa hiyo umenifuata mimi ili nikusaidie nini? Akiwa akachoka roho na akili, Inspekta Nurdin akauliza, chuki zake akizihamishia kwa yule askari mwenzake. Pale mbele yake aliona wazi alitaka mrejesha kuonana na Zidu, wakati hakutaka hilo litokee. Naomba nieleze unachojua juu ya huyo mtoto Isaac, Madam Jeni na huyo ba mdogo wake. Sijui chochote, na kuomba uondoke kwangu, Nurdin akajibu kwa hasira. Pusi aliomba na kuomba. Nurdin mwisho akaelekea kulala. Pusi yeye alilala pale pale sebleni. Asubuhi akajitahidi sana kuomba, ila Nurdin yeye alichomwambia, achana na hiyo kesi kama unapenda kuendelea kuishi. Maneno hayo yakazidi mpa ujasiri inspekta yule, pasina kumtambua vizuri Zidu. Katu hakujua usiku ule tayari oda ya kuuawa yeye ilishatoka na mwanaume alikuwa ndani ya nyumba yake akimsubiri. Akanusurika. Saa 12 akaanza safari ya kurudi mjini pasina kuambiwa lolote. Hatimaye saa 2 alikuwa nje ya makao makuu ya jeshi la polisi. Wakati huo mkuu wake wa kituo kile akimpa taarifa mheshimiwa kuwasili kwake kama tulivyoona hapo nyuma. Ndani ya gari yao vicheko vilitawala. Ndo alikuwa akielekea nyumbani kwa Zidu kumzika mtoto Isaac. Ndani ya gari walikuwa wawili tu, hata dereva hawakumuhitaji. Safari iliishia katika jumba la Zidu Katili. Wakapaki gari na kushuka. Isaac bado alikuwa nyuma ya mlango. Ghafla akasikia mungurumo wa gari. Kwa spidi akanyanyuka pale na kurudi zake kisimani. Akaung'ata ulimi kama awali. Mlango ukafunguliwa, Zidu na Mheshimiwa Rex wakaingia. Ingia haraka sana ukamtoe. Zidu akaruka kisimani, wakamtoa Isaac. Akamweka begani, wakatoka naye na kuingia naye katika chumba kingine. Hiki kilikuwa cha kisima cha gesi. Rau angetupiwa katika kisima kile cha tindikali gesi kali, angeyeyushwa hata mfupa wake usingeonekana. Shika mfuniko hivi. Mheshimiwa Alex akaushika. Zidu sasa akawa akimshusha Isaac taratibu chini ili sasa amdondoshee kisimani. Akaanza sasa kumsukumia mtoto adondokee kisimani. Sasa ulibaki msukumo mmoja Isaac kudondokea chini. Msukume sasa, Mheshimiwa Alex akaongea huku naye akiuvuta mguu wake kumsukumia mtoto yule. Kisanga. Nini kitaendelea? Isaac atayukia kisimani na Pusi Nini kitamkuta? Je, atakufa? Kupata majibu ya maswali haya, tuonane katika sehemu ya 14 kwa mwendelezo zaidi, tuweze kujua ni nini ambacho kilichotokea. Asanteni na karibuni sana.